Ya Mheshimiwa mbunge na watu wa TANROADS mkoa, tukikagua barabara zilizopanda daraja kutoka TARURA kwenda TANROADS. Tumeanzia kule Kamanga tukaenda mpaka kule Karumo, lakini tumekuja kutoka Katunguru tumeenda mpaka Chifunfu. Sasa tuko Kasenyi kwenye kata ya Mheshimiwa Trifoni. Kwa kweli mimi tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge, hii ni jitihada kubwa sana. Kufanya hiki maana yake sasa TARURA wanaenda kupunguziwa mzigo, kwamba barabara ambazo walikuwa wanaajibika nazo TARURA sasa TANROADS inaenda kuwajibika nazo. Maana yake TARURA sasa wanaenda kuongeza nguvu kwenye maeneo ambapo walikuwa hawafiki. Kwa mfano, mimi kata yangu ya Igalula kuna barabara ya Kaningu inayotokea Ngoma kwenda Kaningu, ilikuwa haifikiwi na TARURA, leo inaenda kuingia kwenye mpango wa TARURA. Lakini bado kulikuwa na barabara ambayo bado haikuwa haijakamilika. Barabara ya Ngoma kwenda Nyasigu ilikuwa imetengenezwa kwa kilomita 3, sasa inaenda kukamilika kwa kilomita 16. Kwa hiyo huu ni mpango mzuri wa Mheshimiwa mbunge. Mimi niwaombe ndugu tu viongozi wenzangu, madiwani, viongozi wa chama na serikali, lakini pia wananchi ambao wana chama na hao ambao hawana chama, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa mbunge. Unafahamu kupata kiongozi huwa ni bahati sana. Tunaweza tukamchezea leo Tabasamu na tukadhani ni mtu wa kawaida, lakini mwisho wa siku tukaja kujuta sana. Kwa hiyo mimi nawaomba sana wananchi na ndugu waandishi wa habari, Mheshimiwa Tabasamu tunamshukuru sana kwa jitihada anazozifanya, lakini pongezi zinaenda tena kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na mpango huu ambao Mheshimiwa Tabasamu leo kuanzia asubuhi tunao, lakini hizi zote ni jitihada za Mheshimiwa Rais kuruhusu kwamba barabara hizi zipande kutoka TARURA kwenda TANROADS. Ni Mheshimiwa Rais mwenyewe ameruhusu kwa Masengerema kuanzia barabara hii kwenda hii ya Chifunfu kwenda Kamanga, ya Chifunfu kuja Kasenyi, ya Chifunfu kwenda Katunguru, zipande barabara ya Kahumulo, zipande zote ziende TANROADS kutoka TARURA. Hizi ni jitihada za Mheshimiwa Rais, na mimi natoa wito kwa wananchi wangu wa kata ya Igalula na halmashauri yote kwa wilaya ya Sengerema, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Jitihada anazozifanya kuanzia sasa tunaziona zinaleta matunda yake. Lakini Mheshimiwa mbunge tunamshukuru pia, ambapo anao mpango wa kuweka feri kwenye eneo la Karumo, feri ambayo ilikuwepo tangu wakati wa mkoloni. Sasa leo mbunge Tabasamu anaenda kuirejesha. Leo Mheshimiwa Rais anaenda kuirejesha ile feri. Maana yake pale tunaenda kutengeneza kivuko. Kivuko kile kitaingiza mapato ya serikali, lakini halmashauri pia tutapata service levy. Maana yake hiyo ni mpango mzuri sana wa serikali. Sasa mimi kama Faustin Sanize Shibiriti tunasema tu wananchi waendelee kutuunga mkono, waendelee kutupa ushirikiano, watutie moyo, sisi ni watu. Kwa hiyo na viongozi wa chama waendelee kutuunga mkono, watutie moyo. Sisi viongozi waliotuchagua tunahakikisha kwamba tunaenda kuwaletea maendeleo.
Basi tunamaliza tu kivuko cha Busisi. Kwa hiyo kivuko kimoja kile kitatolewa, hicho kivuko cha MV Ujenzi ambacho kinatoa huduma za Irunda kwenda Luchelele, pale tunaweka kivuko cha MV Sengerema. Kwa hiyo baada ya kutoa kivuko cha MV Sengerema, MV Ujenzi ndio itakuja hapa. Kwa hiyo kitakuwa kivuko cha MV Ujenzi kwa ajili ya watu hapa, na mizigo ikiongezeka MV Sengerema itakuja pale na kule tutapeleka MV Misungwi. Yaani wakishaongezeka hapa abiria. Kwa hiyo baada ya kuboresha tu hii barabara, na imani kabisa tayari wananchi wa eneo hili watafanya biashara mara pa kutosha. Kwa hiyo engineer, hili ni eneo kama unavyoona wananchi wanapiga kelele barabara hii. Ni kilomita 45 inaanzia hapa 00 kwenda Nyitundu. Hii ni kwa ajili ya Lake Victoria Corridor. Kwa wananchi wote ambao walioko katika ukanda pembezoni, badala ya kutumia maji watakuwa na uwezo wa kuwa na njia nyingine ya kutumia barabara. Kwa hiyo ilivyokuwa inatengenezwa hii barabara walikuwa na maana kubwa sana kwa hawa wananchi wakikosa usafiri, na hapo unavyoona mji mkubwa huko nyuma na kule mji mwingine ambako ulikoona pale tulipopita pale engineer, lile ni eneo la kwenda chuo chetu cha ufundi cha Karumo, ambao zamani ile ilikuwa ni middle school. Ilikuwa Karumo Girls Middle School, ilikuwa ni shule ya wasichana. Kwa hii baadaye mimi namalizia hapa ndo nakwenda kuidai ile shule ya wasichana ya serikali. Kwa hiyo nitakwenda kupeleka bungeni maombi ya wanakarumo warudishiwe shule yao ya Karumo Girls School. Kwa japo ilichukuliwa kwa ajili ya shule ya ufundi, lakini tuna Karumo Girls School. Na hapa tuna chuo kingine, tuna chuo cha ardhi kipya kinakuja kujengwa. Compensation tayari. Kwa hiyo nafikiri budget ya mwaka huu ambayo itakuanza mwaka wa 24 25 ujenzi utaanza.